Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake mfano huu: Ufalme wa mbinguni unafanana na wanawali 10. Hao walitoa taa zao wakatoka kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale wapumbavu walitoa taa zao bila kuchukua akiba ya mafuta, bali wenye busara walichukua chupa za mafuta pamoja na taa zao. Bwana harusi alikawia, nao wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini katikati ya usiku kulipigwa biu. Haya, bwana harusi anakuja, nendeni mkamlaki. Hapo wanawali wale wote wakaamka, wakatengeneza taa zao. Wapumbavu wakawaambia wenye busara, mtugawie mafuta yenu, maana taa zetu zinazimika. Lakini wenye busara wakawajibu, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi. Afadhali nendeni dukani mkajinunulie. Nao walipokwenda kununua, bwana harusi akafika. Wale waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Mwisho wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Naye akajibu akisema, amini nawaambieni, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa maana hamjui siku wala saa. Injili ya Bwana. Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Mtakatifu Paulo alipokuwa akiandika waraka wake kwa Wakorintho, alikuwa akiandikia jumuiya ama kanisa ambalo lilikuwa na migawanyiko mingi. Kulikuwa na marubano ya kila aina, na kwa hivyo hawakuwa na umoja, walikuwa na utengano, walikuwa wanapigana miongoni mwao, mifurutano ambayo haistahili kwa wale ambao wanadai kama Wakristo. Mojawapo ni kwamba jamii hii ilikuwa na wasomi wengi, walikuwa wanajulikana sana kwa falsafa yao, walikuwa wameelimika, na kwa hivyo wengine wanajitenga kwa misingi ya kwamba hawa wangefuata huyu, wengine wangefuata Paulo, wengine Apolo, wengine Kefa na kadhalika. Na ndiposa katika Mwanzo Paulo anawakumbusha kwamba Yesu hajagawanyika na hakuna mmoja wao ambaye amebatizwa kwa jina la Kefa, Paulo ama Apolo. Wote wamebatizwa katika jina la Kristo. Kwa hivyo migawanyiko hiyo haistahili na sio jambo ambalo wanaweza kujitapa nalo. Na ndiposa leo tunasema yeye anasema yeye mwenyewe ana furaha sana kwamba hakutumwa akawabatize, na baadaye anakiri ya kwamba alibatiza wachache miongoni mwao, lakini kazi yake ilikuwa ya kuhubiri Injili na kuwaleta karibu na Kristo. Na katika kuhubiri yeye alihubiri Kristo ambaye amesulubiwa. Japokuwa anawaambia kwamba jambo hili linaweza kuwa kikwazo kikubwa kwa wale ambao ni Wayahudi, kwa wale ambao ni Wagiriki, ambao vile vile wanajitapa na kuona kiburi kwa mambo walio nayo, kwa falsafa zao, kwa hekima zao, kwa vyeo vyao. Lakini anawaalika waweze kumtazama Yesu Kristo, Kristo ambaye ni msulubiwa, ambaye anang'aa na utukufu wake unaonekana katika msalaba. Na ni mwaliko wa kila mmoja wetu, kwa sababu nyakati zingine tunaweza kuwa tunajivunia mambo mengi.
Pengine vyeo vyetu, umaarufu wetu, hekima yetu na kadhalika. Kristu ambaye ako juu na ambaye alitundikwa juu ya msalaba anastahili akuwe ndio lengo la kila mmoja wetu. Marumbano mengine yote ya kujitapa ya kwamba mimi ni hiki ama ni kile kingine hayastahili na hayana maana. Bila kuwa na Kristu, haya yote ambayo tuko nayo na tunadai tuko nayo hayawezi kuwa na msingi, haiwezi kuwa na maana. Na katika somo letu la Injili, ambapo jana nilisema tumeingia hotuba ya tano ya Yesu Kristu katika Injili ya Mtakatifu Mathayo. And this is what we call eschatological discourses ama discourse, ambayo nilisema inaguzia mambo matatu. Ya kwanza, the destruction of Jerusalem and the temple, the end of the world, na la tatu, parusia ama ujio wa pili wa mwana wa Adamu. Na kwa hivyo tunatayarishwa tuweze kuwaza juu ya mambo ya mwisho. Lakini tunapoyawaza haya mambo, tunakumbushwa Kristu juu ya Kristo ambaye anakuja kwetu kila wakati, Kristo ambaye ako miongoni mwetu. La muhimu ni kwamba tuwe tunakesha, tuwe tumejitayarisha, sio tu kuzingatia mambo ambayo itakuja, lakini tujiulize kama Kristu angekuja wakati kama huu, je, mimi nimejitayarisha vipi? Mimi niko tayari? Atanikuta nikikesha na kutenda ambao ninastahili kuwa nikitenda? Jana tulisikia wenye heri ama mwenye heri yule mtumishi ambapo bwana wake atarudi na kumkuta akitenda yale ambayo anastahili. Basi ni mwenye heri kwa sababu atakaribishwa, huyo bwana atamraki. Na leo tunasikia Kristu akiangazia mambo hayo na kutupatia mfano wa wanawali 10. Tunaambiwa 5 walikuwa wenye busara na 5 walikuwa wapumbavu. Wote wamealikwa harusini. Na kwa hivyo walipoalikwa, ilikuwa desturi na itikadi zao wakati ule kwamba bwana harusi anapoenda anatayarisha mahala ambapo bibi harusi na yeye wataishi na kusherehekea. Na walikuwa wanaalika marafiki na jamaa, na kuna wale ambao tunaweza kuwaita the bridal party, ndio hawa wanawali ambao walikuwa wanastahili kuja na taa zao, na taa hizi ziwe ziko na mafuta. Lakini tunaona walipoalikwa, hawa ambao walikuwa wenye busara walibeba taa zao zimejaa mafuta na wakabeba mafuta ya akiba. Lakini wale ambao ni wapumbavu, ni wapumbavu kwa sababu walipoalikwa katika harusi, ni kweli walikuwa na taa wakajaza mafuta, lakini hawakubeba ya akiba. Na tunasikia bwana harusi alikawia, hawa wote wakazinzia wakalala usingizi, na walipokuwa wamelala basi kukawa na mbiu, kuna tangazo ya kwamba bwana harusi anakuja, tokeni muweze kumlaki. Lakini kwa sababu taa zilikuwa zinawaka, taa za wale ambao ni wapumbavu, mafuta yakawa yamedidimia, wakatindikiwa na mafuta na hawana la kufanya. Wanaambia wenzao, tupatieni mafuta, tugawieni mafuta. Lakini kwa sababu hawa ni wenye busara, wanajua wazi ya kwamba mafuta haya hawawezi yakawatosha wao na waweze kuwagawia. Na basi wanawashauri waenende katika duka wakanunue mafuta yao. Je, tunaweza jiuliza taa ni nini na mafuta ni nini? Taa tunaweza sema ni mambo ambayo yanaonekana miongoni mwetu. Tunaweza ona cheo cha mtu, kazi ya mtu, sura ya mtu, mambo yote, elimu walio nayo. Haya ni mambo ambayo yanaonekana kwa kila mmoja wetu, na ni mambo ambayo ni tofauti vile vile miongoni mwetu.
Lakini yale yaliyo na muhimu na lile lililo la muhimu sana ni mafuta. Na mafuta katika Injili hii ni ishara ya upendo, upendo ambao tuko nao kwa Mwenyezi Mungu. Ni ishara ya sala ambayo tunastahili kuwa nayo. Ni ishara ya imani ambayo tunastahili kuwa nayo. Mambo kama imani, upendo kwa Mungu na jirani ni mambo ambayo huwezi ukaomba kwa mwenzako. Ni mambo ambayo unastahili wewe kuyatunza. Upendo wa Mwenyezi Mungu, mapenzi kwa Mwenyezi Mungu, kuwa na imani na kuilinda ile imani ni mambo ambayo yanastahili kuwa ikiwaka kila siku. Na kwa hivyo huwezi ukaambia rafiki yako, nigaie huu upendo niweze kumpenda jirani, niweze kumpenda Mwenyezi Mungu. Hayo ni mambo kila mmoja wetu amejaliwa. Mafuta vile vile ni ishara ya neema, grace, ambayo tunapatiwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo neema huwezi ukaiomba kwa jirani yako. Vile vile inaweza kuwa ni ishara ya maombi, neno la Mungu, Ekaristia takatifu, mambo ambayo hatuwezi kuyapata kwa jirani zetu. Na kwa hivyo tutakuwa wenye busara kama tutayatunza mambo haya, kuyazingatia kila wakati, kukesha tukiangalia maisha ya sala. Kila mmoja wetu kibinafsi, sala yangu iko vipi? Maisha yangu katika uaminifu wa Ekaristia takatifu na sakramenti ambazo nimepatiwa na Mama Kanisa, upendo wangu kwa Mwenyezi Mungu, na vile vile la muhimu sana, imani yangu iko vipi? Tunapojumuika hapa tuko wengi, lakini lazima kila mmoja wetu asimame na kujiuliza maswali hiyo ama hayo kibinafsi, kuyatafakari haya mambo peke yako, na ujiangalie uhusiano wako, uangalie uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Na huko ndiko tutakapokuwa tukisema tumeusikia huu mwaliko wa Yesu Kristo wa kusema kesheni, kwa sababu hamjui saa, hamjui siku. Lakini tujue ya kwamba Kristo anatujia kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo.